Haijawahi kutokea fedha nyingi zikaelekezwa kwenye maendeleo ya watu kama katika kipindi hiki cha Mama Samia. Sisemi kama mpambe, sisemi kama mnafiki, naeleza ukweli na ninyi ni waandishi, fuatilieni hata kwenye halmashauri nyingine. Tumepata fedha nyingi mpaka sisi wenyewe tunafika mahali tunashangaa, mbona haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, tumtie moyo, tuwe naye, na hata katika utekelezaji wa bajeti haijawahi kutekelezeka budget smoothly kama ambavyo imetekelezeka mwaka huu. Mtaona katika taarifa zetu. Huko nyuma, ndugu zangu, ilikuwa mnatengeneza budget, lakini mkija mwisho wa mwaka mnakuta zilitakiwa ziende huku, zimezolewa, zimepelekwa kule. Wizara fulani ilitakiwa ipate pesa, imepata 18% ya walichotakiwa wapate. Hawa ilikuwa hivi. Sio safari hii, kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini, tena wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja. Wakati mwingine akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumuomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea, na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote, kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Niwaambieni kwamba tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano.